Kila mtu atakiwa atafakari. Unajua maana ya THT?
Asante.
Sawa sawa, anaendelea bosi.
Kwaya ya uinjilisti inatupatia 100,000.
Amina kwao. Mnasemaje? Mnasemaje?
Amina.
Amina sana.
Ninaye mzee wa Buhemba ambao wanalea ulezi.
Ili tano.
Hebu kutana na washiriki wako pale au waje washiriki wote wa Buhemba simameni.
Ndio.
Nimemwona mzee Rowinga hapa.
Washiriki wote wa Buhemba msimame, sababu swala la uinjilisti ni swala ambalo ni namba moja, ni zaidi ya mavazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo basi mimi nitaanza hapa na hela kubwa sana.
Naiona pale.
Ni hela kubwa sana.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Basi na huyu ndugu anaunga kwa 20,000.
Amina sana.
Asante.
Basi ametoa ahadi, nitafuatilia ni mwalimu.
Aise, samahani kidogo hapo hapo. Naomba nipate advance. Asante. Na naona memba wake wameisha.
Unaweza ukawa na watoto amesoma lakini mlevi. Halo?
Yes.
Amesoma lakini mlevi. Amesoma lakini yuko kwenye madanguro. Amesoma lakini amekata tamaa kwa sababu shetani naye anapambana ili kuwamiliki hao watoto. Kupata watoto ambao wanampenda Yesu ni jambo la kumshukuru nani?
Mungu.
Kwa hiyo sasa hii nirahisishe, kila mmoja akachukua 10,000 kwa mzazi, akimaliza kuchukua anakuja hapa.
Amina. Fanya hivyo.
Amen.
Nenda kwa mzazi wako. Mpe mtoto fedha mtoto aweze kwenda.
Mtoto MC namba moja. Mtoto mwenzio ni kama wazazi, kazi kwenu.
Mtoto wako. Jamani, wamebakia wachache sana. Naomba tujiunge pale.
Inasikitisha sana, mtoto bado amesimama pale na ni wa kidato cha sita na mzazi bado amekaa.
Jamani. Jamani, wamebakia watatu.
Wamebakia watatu.
Wamebakia watatu.
Kazi kwa wazazi, wazazi watatu tu pale mbele, wazazi watatu,
Tunaombeni mwende mwasapoti. Wamebakia watatu. Watatu.
amebaki wakati wote.
Ndio.
Wakati wote
Bwana ni mwema.
anatafuta Opapa.
Opapa, jina moja la kipekee linaloanza na O.
Opapa.
Opapa.
Opapa, wazazi wa kwaya wote waje,
Luo Tribe. MC namba moja, Luo Tribe la kipekee.
Nipo hapa. Yupo hapa.
wote waliokuja kwenye mgongo wa Opapa hapa.
Tunaomba kuna jambo la nyie wazazi wa Opapa,
Opapa.
Wazazi au walezi, ndugu na marafiki wa Opapa.
wote mliokuja tuje kumsapoti Opapa.
Jina famous.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Wazazi wote pungeni mikono mahali tulipo. Wapo pamoja na asante.
Wazazi.
Tumefika hapa mgeni rasmi kwa mwaliko mzuri, lakini tunashukuru pia tulipata mwaliko huu kwa uzuri kabisa, lakini bahati mbaya hatukuelezwa kwamba kuna litakuwepo jambo zuri kama hili. Sasa katika hili sasa nipende kusema mbele ya umati huu kwamba Bright Singers wako tayari kuhusika kutoa huduma yao kwenye mahubiri haya kwa njia ya sauti zao, endapo kama watahitajika hapo mbele, kama Mungu atatubariki kuwa na afya njema na uzima.
Amin. Amina sana.
Lakini sambamba na hilo, nisiseme mengi sana, niwaombe tu tusiache hilo kapu kihivyo. Niwaalike kila mmoja Bright Singers walioko hapa, simameni kila mmoja ashiriki hata kwa kidogo.
Yeah. Bright Singers. Bright Singers ukiongoza safara.
Amina sana. Amina sana.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Naitwa Samson Machera Maswi,
Ndio.
Kanisa la Kagote.
Nani aliyenipigia simu, maana nilipata kadi muda mrefu. Napenda nimfahamu, maana amekuwa akinipigia simu akinisisitiza.
Ya kuingiza fedha, tuchangamkie fursa. Muda unazidi kututupa mkono, tutoe hizo namba mapema sana. Nadhani mwalimu mlezi atakuwa na hiyo namba, si ndio hivyo? Mwalimu mlezi apewe taarifa ili atoe namba hapa, changamkia, hela itumwe sasa hivi. Asante. Amina.
Asante. Kuna watu hawajashiriki kabisa.
Ndio. Sana, lakini tunakuomba tu kidogo roho zingine zifuate Ndio.
Ndio. Kuna wazazi wengine hata nauli ya kufika siku ya leo wameshindwa, lakini wewe Mungu amekupa uwezo, masaa haya ya saa 8, saa 7, 9 uko katika viwanja hivi vya Tarime High School.
Ndio. Umefika kabisa kabisa. Ndio. Amina sana. Mungu awajalie mipango yenu.
Mungu akujali ambapo unaenda kutoa na utaongezewa na utazidishiwa.
Mbarikiwe sana wazazi. Karibu sana. Karibu sana.
Pia asante mzazi wewe ambaye bado umekaa, ninatia
Karibu, guswa, guswa mzazi.
guswa hata chochote ulicho nacho, hata 500 ni hela.
Msapoti mgeni rasmi. Mgeni mwalimu kasema kwamba anamfaa.
Ndio, hata 500 ni hela ya Kitanzania, hata 1000 ni hela ya Kitanzania.
Mgeni rasmi hajaweka kikomo kwa watu wote wanaruhusiwa.
Yeah. Haina kikomo, chochote ulicho nacho ambacho Mungu amekubariki, hebu weza kuingia katika kapuni uweze kutoa chochote ulicho nacho.
Amina sana. Amina sana. Amina sana. Ndugu mgeni rasmi, hao walikuwa ni wazazi, hatujajua upande wa wanafunzi wenyewe.
Ndio. Tuanze na wazazi. Sawa,
Naona wamekaa.
wazazi. Wazazi jamani.
Nialike wanafunzi kwenye sadaka ya shukrani.
Kama mzazi umekaa mwanao.
Kidogo kikundi kina jambo hapa, karibu.
Asante.
Asante mgeni rasmi, nashukuru tena, ninarudi tena kwenu alichosema kwetu, lakini tu mgeni rasmi, nipende kukwambia vijana hawa wana zoezi la uzinduzi.
Ndio.